Huku, lakini siku moja nitamrudisha wapi? Yeye Mungu hutuwazia mema. Haleluya. Mawazo ya Mungu sio mabaya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usifikiri Mungu anakuwazia mabaya. Yeye huwa hawazi mabaya. Haleluya. Hata kama mtu yuko kitandani, namwambia hapo kitandani ulipo bado Mungu anakuwazia mema. Hapo ulipo bado Mungu anakuwazia kukuinua tena. Mungu hawezi kuwaza mabaya. Huwa hawazi mabaya kwa mwanadamu, ila mwanadamu ndiyo anaweza kuwaza mabaya. Mungu hutuwazia mema. Shetani ndio anapanga mipango mibaya. Ndio maana yule mtu aliyelima shamba apumzike, aache kulima tena. Akaambia, "Hujui leo wewe wanakuwazia leo watakutoa roho yako." Haleluya. Wangapi wanamfurahia Bwana anatuwazia mema?
Amina.
Mimi namfurahia yeye. Alikuwa anatua pamoja na mapito tunayopitia bado anatuwazia mema. Hata ungelala na njaa, kulala na njaa kwako si kwamba Mungu anakuwazia mabaya. Bado anakuwazia nini? Unapolala na njaa yeye anakuwazia ule. Bwana asifiwe sana. Unapoona leo umebaki na nguo moja, kitenge kimoja, anakuwazia kukupa nyingi zaidi. Leo umebaki na 500, anakuwazia zaidi upate nyingi. Ndivyo alivyo Mungu. Ndivyo alivyo nani? Kuna wakati Mungu anatuletea mitihani tuifanye. Tena hiyo ni mitihani ya chekechea. Sema mitihani ya chekechea. Haleluya.